يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiwa katika mwendelezo wa kukisoma kitabu cha Maua Yenye Kung'ara Yenye Kuadimika sehemu ya kwanza. Bismillah, tunaanza kuisoma mada ya hedhi, swali namba 1 ambalo limesema ni nini hedhi? Mtunzi wa kitabu anajibu swali kwa kusema hedhi ni damu ya kimaumbile inayotokea juu ya fuko la uzazi la mwanamke kwa njia ya uzima, siyo kwa njia ya kuzaa, na hutoka hii damu kupitia tupu ya mbele katika nyakati maalum, na insha Allah atachambua kila sehemu kunako sehemu za hii definition.
خلوت بسرب العلا يرنم بظل الجوى والجوى محرم إلى أن جعلت يناجيك لطف فبوركت بوركت يا مريم.
Hedhi ni damu inayomtoka mwanamke kutokea juu ya fuko la uzazi na hutoka kupitia tupu ya mbele. Ama damu ambayo inatokea chini ya fuko la uzazi kwenye mshipa unaoitwa al-adhil na ambayo inatoka kupitia tupu ya nyuma, basi ni damu ya ugonjwa na siyo damu ya hedhi. Wallahu a'lam. Hedhi ni damu ya kimaumbile, yani hedhi haitoki kwa kufanywa jambo fulani mwanamke au kwa kupatwa na jambo fulani kama vile magonjwa na matatizo, bali ni kitu ambacho amekikadiria na kukipangilia Mwenyezi Mungu kwa wanawake, na hutoka kikawaida kila baada ya muda fulani bila sababu ya tatizo. Ama damu ambayo inatoka kwa sababu ya tatizo kama vile kuwa na tatizo fulani katika fuko la uzazi, basi damu hiyo ni damu ya ugonjwa na siyo damu ya hedhi. Wallahu a'lam. Hedhi inasababishwa na kiai miongoni mwa viai vya mwanamke, yani inasababishwa na kitu kama kiai ambavyo huwa vipo juu ya fuko la uzazi lake, na hichi kiai huwa kinapasuka pindi kikitokutana na mbegu ya mwanamme, yani ikiwa haijatungwa mimba na ikiwa hajapata mimba, hichi kiai ndiyo kinapasuka na hutoka pamoja na ukuta wa uzazi. Hichi kiai kikipasuka hutoka ukuta wa uzazi kwa njia ya damu. Kwa ujumla, ndani ya tumbo la mwanamke kuna vitu vitatu ambavyo vimejumuika katika sehemu moja. Kuna mfuko wa uzazi ambacho ni kiungo, halafu kuna tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi ni ile sehemu ya uwazi ndani ya mfuko wa uzazi ambapo anakaa mtoto. Halafu kuna ukuta wa uzazi. Ukuta wa uzazi ni sehemu za ndani ya tumbo la uzazi, sehemu ambazo hukaa damu. Hii damu ndiyo huitwa ukuta wa uzazi. Damu hii huwa inakuwa nzito kila mwezi takriban, kila baada ya mwezi huwa nzito hii damu, na huwa ni mfano wa kizuizi fulani. Na mbegu pindi ikitungwa, pindi zikikutana mbegu ya mwanamme na mbegu ya mwanamke, basi hizi mbegu huwepo juu ya huu ukuta wa uzazi ambao ni damu yenye kuwa nzito, na hapo ndiyo huanza jumbile la mwanadamu. Na ama ikiwa haijatungwa mimba, Basi huu ukuta wa uzazi ambao ni mfano wa damu yenye kuwa nzito, ambayo ni yenye kujifanya nzito na huzuia na hufanya kuganda, huu ukuta wa uzazi huo unawepesika na kulainika na hutoka huu ukuta wa uzazi kwa njia ya damu. Na ndiyo maana baadhi ya wakati mwanamke anatokwa na damu kwa mapande mapande au vipande vipande kama vile nyama, lakini siyo nyama. Au hutoka pia baadhi ya wakati pamoja na kitu kinachoitwa tishu. Kwa hiyo ambaye anatokwa na damu ya hedhi, basi huyo ana ishara ya kuwezekana kupata mimba. Huyo ana ishara ya kuwezekana kupata mimba kama lilivyoelezwa hilo katika kitabu kinachoitwa Mafunzo ya Uzazi. Ama ambaye hatokwi na damu ya hedhi kwa sababu ya ugonjwa, huwa ni ugumu kupata mimba. Huwa ni ugumu, hapasemi kwamba hapati mimba. Huwa ni ugumu kwa sababu inawezekana ikawa yeye hapati hedhi kwa sababu ya magonjwa yake, lakini inawezekana kutibika haya magonjwa akapata mimba. Ama ikiwa ni kwa sababu ya uzee, basi huwa hapati mimba kwa sababu kashafikia kikomo cha kupata mimba. Kwa hiyo mwanamke ambaye hapatwi na hedhi kwa sababu ya matatizo, ni ngumu kupata mimba. Mwanamke ambaye hapati hedhi lakini sio kwamba ana tatizo, bali tohara yake inarefuka, kwa sababu baadhi ya wanawake huwa wanakuwa wanakaa tohara kwa muda mrefu. Huyu kupatwa na hedhi inawezekana na sio ugonjwa huo. Ama mwanamke ambaye hapati hedhi kwa sababu ya umri kuwa ni mkubwa, kama vile wengine wanakisia miaka 52, wengine wanakisia 60 na mfano wa hivyo, huyu huwa hapati mimba kwa sababu kashafikia umri wa kukata tamaa ya kupata mimba. Na haya maelezo ya kuelezea kuhusiana na kiyai cha mwanamke ambacho ndiyo hutungwa na mbegu ya mwanamme, haya maelezo haya wanayoyaeleza kuhusiana na hili jambo, na kwamba spamu pindi ikikutana na hichi kiyai ndiyo hutungwa mimba na huwepo juu ya ukuta wa uzazi na kuanza jumbile la mwanadamu. Haya maelezo yote ni katika maelezo wanayoyatoa watu wa elimu ya dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama wametueleza mengi kuhusiana na hili, na inajulikanwa mno kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtambuzi zaidi kuhusiana na viumbe wake kuliko mwingine yeyote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaelezea kwamba mtoto anatokana na manii ya mama yake pamoja na manii ya baba yake, na Mtume sallallahu alayhi wasallama pia ametuelezea hilo. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia mmoja katika wake zake baada ya kuuliza kwa mshangao, hivi mwanamke anatokwa na manii? Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, naam. Sasa ni kwa kitu gani anafanana mwanamke na mtoto wake? Maana yake kufanana mwanamke na mtoto wake ni kwa sababu na mwanamke na yeye anatokwa na manii. Ndiyo maana ikawezekana mtoto kufanana na mama au kufanana na baba. Jengine la kupeana tanbihi ni kufahamu kwamba spamu haiwi na roho. Asili ya mambo ni kuita hii spamu kuita manii na kiyai cha mwanamke manii. Asili ni kuita hivyo. Ama kuita spamu mbali na kuita kiyai mbali sio tatizo, ni jina, ni mustalah. Lakini haijuzu kuitakidi kwamba spamu ina roho, bali lau kwamba mtu akiitakidi kwamba hii spamu mpaka kufikia kutunga kwenye kiyai, mpaka kufikia